Hakurespondi kwa mtu yoyote, lakini kwako akarespond.
Anapenda ninachokifanya.
Hiyo ndo siri kubwa.
Yeah, na mtu wa kwanza ambaye alikuwa, yani niseme msanii wa kwanza kunifollow mimi nikiwa na follow sijui 1000 alikuwa ni Diamond. Yes.
Na kwa nini msanii mwingine ni Mbosso au unacheza na hapo Diamond na Mbosso tu?
Okay. Nacheza na wasanii wote. Yes, nacheza na wasanii wote.
Okay.
Okay, tunaomba tuambie aliyekushawishi kuingia kwenye kazi ya kudansi ni nani hasa? Unenguaji huo.
Okay. Siwezi kusema kwamba ni role model kwa sababu nilikuwa sijui chochote kuhusu kucheza, ila nilikuwa nasikia taarifa kwamba unajua unaweza kucheza, alafu kuna mtu fulani, hata nimtaje, Angel.
Ne.
Angel Nyigu.
Angel Nyigu.
Yes, kwa Tanzania lakini
Oh, wow.
Kwa sababu wote mnacheza kwa energy.
sijui, sina uhakika. Lakini Angel alikuwa anatajwa sana, alafu nilikuwa simfahamu. Mimi naingia klasi ya kwanza kwa Angel, nalipiwa nauli, nalipiwa na pesa ya kuingilia.
Nani huyo anakuwa unakulipia?
Alinilipia mkaka mmoja anaitwa MK.
Kwa hiyo ulipata mafunzo kutoka kwa Angel kwenye darasa lake, si ndio?
Sasa nikasema yes.
Okay. Sio mbaya, sio mbaya,
Sio mbaya, mpe
Sio mbaya,
yes.
maua yake, mpe
Epe
unampe maua yake.
maua yake.
maua yake.
Siwezi kumnyima maua yake kwa sababu nilikuwa nikicheza but nilikuwa sina njia ya kutoka.
Ya kutokea.
Wakutokea. Kwa hiyo ukasema nipite hapa pa.
Sawa? Yuko nilivyoambiwa tu, wewe una kitu, twende tukupeleke sehemu fulani, mtu fulani akikuona hawezi kukuacha. Sawa. Na kweli nilivyoenda kwa Angel, natoka class, nakumbuka ile siku Angel kucheza.
Akucheza? Kwa nini?
Alikaa pembeni akaniangalia.
Okay.
Ndio naongea kwamba spirit iliyopo ndani ndio tatizo.
Okay. Na unajisikiaje wanavyokufananisha na Angel, wanakushindanisha na Angel Nyigu, mtu ambaye umepitia darasani kwake?
Sijajua kama nashindanishwa, lakini maneno ni mengi, ila mimi sidhani kama nina uwezo wa kushindana naye, maybe kwa sababu kuna vitu ameshanipita, alafu kuna vitu nimejifunza kupitia yeye, alafu kanishika mkono kwa kiasi fulani. So sidhani kama nina haki ya kushindana naye.
Unaongea naye Angel?
Yes.
Hamna tatizo.
Hakuna tatizo lolote.
Okay, hebu niambie mpaka sasa hivi umekumbana na vikwazo gani katika hii kazi ya unenguaji?
Kwazo ni vingi na ni vizito.
Vya kutosha.
Okay, mimi ni mtoto wa kike mweusi mzuri.
Yaani ni mrembo hasa, mashallah.
Mrembo hasa.
Ya, navutia. Na ukinikalisha kwenye sekta yangu nakuwa sex.
We mtoto, we mtoto, mtoto kokoto wewe. Ehe.
Ni kweli. Kwa hiyo hapo lazima nikumbane na vitu kama kuna muda unaweza ukatakwa kinguvu au ukatakwa kifedha.
Kutongozwa. Kinguvu tena.
Yaani kuna vishawishi fulani tu hivi unaletewa vya ajabu ajabu.
Basi kishawishi kingine kiacho utakutana nacho kabla hujatoka umwe, eh?
Yaani haki ya Mungu na mtume. Amina una watu.
Ilijua Amina ana kazi.
Amina una kazi sana wala nani jipange tu ehe.
Masiala jamani.
Utakuta una shoot and then mko kwenye ile sekta ambayo yani inabidi muwe karibu zaidi. Mtu anakuvaa ile mpaka unaona kaka umezidi. Yeah, inatokea bwana.
Okay, hapo kwenye kuvaa ulikuwa kuna video moja imetembea sana.
Na Dida
Umemshika Baba Nono Kusa kiasi ambacho umembananisha mpaka mashabiki wakawa wanamtagi sana Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel, njoo uone anachomfanyia mwanaume wako. Nini pale maana Kusa kama alikuwa unamzuia hivi mdomo anauleta lakini unamzuia.
Pale msanii alitaka tu uhalisia, kitu kizuri.
Alikulipa?
Yes.
Okay.
Yes, na ni mtu ambaye ana respect nzuri sana.
Auntie ameiona ile video?
Sijui. Sasa watu sio mtaki. Kwanza show inaanza sijaingia location, nimeenda kwa auntie. Yaani msanii kaniambia okay, pita kwa Mama Nono. Kwa kaja kunichukua mimi kwa Mama Nono.
Oh. Oh, nyumbani kwake dukani.
Make ajue kabisa. Ajue kabisa kwamba msanii naenda kushuti naye ni huyu, usije ukaletewa habari nyingine.
Ajue. Ni huyu. Ndio.
Okay, ulipopita kwa Mama Nono
Baada ya kile kiclip.
Nikakaribishwa vizuri. Akaniambia unataka nini? Nikasema hapana, niko sawa. Akaniambia hapana, kunywa hata maji. Nikachukua maji nikanywa, then baada ya dakika fulani hivi akaja msanii, tukaondoka.
Kusa.
Simple yani.
Aha.
Baada ya kile kiklipu sasa ilikuwaje? Mama Nunu ulirudi tena kwa Mama Nunu?
Nikishamaliza kazi ya mtu siangaliagi nyuma.
Unaendelea program nyingine.
Nimeshapokea. So
Ulivyoona watu wanamtagi sana Aunty Ezekiel, ulijisikiaje?
kwa upande wangu mimi ilikuwa sawa, na pia ilikuwa sawa kwa auntie kwa sababu anajua mume wake ni mtu aina gani na pia kazi yake ikoje. Labda tu wasiwasi, lakini hakuna kibaya.
Watu walikuwa wanasema pale kama unaonesha kama unamtamani kweli Kusa, yani wakati una kama ulikuwa unapitiliza hivi.
Vitu vidogo sana hivyo, hapana.
Sikuwa namtamani.
Okay.
Dida, mimi huyu dada namfananisha na dada mmoja kama unamkumbuka, anaitwa Mariam de la Pe. Alikuwaga mnenguaji zamani sana FM Academia. Yule dada mweusi alikuwa na dread.
Kweli jamani, atanichanganya Juma. Juma wewe ndio umenengua nao, hapo mimi uniulize.
Hapo Juma.
Labda katika zile pilika pilika zako za kwenda kwenye mabendi.
FM Academy mimi nilikuwa sio sana, mimi nilikuwa naenda sana Twanga.
Alikuwaga na dread mwembamba hivi.
Juma sawa, umetukumbusha hizi.
Sawa. Yule dada, mfano mzuri.
Hizi zako hizi.
Yule dada
Anaitwa Mariam
Mimi simfananishi na Mariam de la Pe, mimi namfananisha na nani yule, nani udada yule.
alikuwa de la Pe. Yupi?
Akajichubua sasa hivi karudi kwenye rangi yake.
Yupi?
Luiza
So Luiza, we.
Trezo.
Asha
Hapana bwana,
Nani?
Madinda.
anaitwa nani? We wa nani alikuwa na wika sana FM Academia.
Si ndo Mariam?
Nani huyo?
Ana kasura ka round hivi.
Ndio huyo De La Pe.
Mwembamba.
Mwembamba yani.
Hebu Juma hebu
Sasa hapana, nimesahau.
Juma, FM Academia yule dada alikuwa mweusi baadaye akajichubua kisa hivi karudi kwenye rangi yake.
kumbuka FM
Kajichubua. Suzy.
Suzy, yes.
Suzy Crazy.
Mimi nimemfanisha na Suzy.
Yeah, energy yake kama ya Suzy Crazy.
Energy kama ya Suzy, ila kufanana sio ki.
Kama Suzy Crazy. Huyo Mariamu alikuwa ukiingia FM Academia lazima Nyosha anakwambia wacheza show wote lazima wajichubue wa kike ili kupata picha nzuri, lazima uwe mweupe, hataki mweusi.
Lazima ajichubue.
Sasa yule Mariamu aligoma, akawa ugomvi wake mkubwa na Nyoshi ni hivyo. Mpaka leo hii hajawahi kujichubua. Ndio namfanyisha dada. Wewe unaweza kujichubua kisa kupata muonekano mzuri au picha nzuri kama mtoto wa kike?
Kwa mimi hapana.
Dili la ubalozi uwapa.
Hapana.
Dili la ubalozi milioni 100 pap.
Hapana, hapana, hapana.
Ana rangi nzuri sana. Ana rangi nzuri sana.
Na ni kitu ambacho na be proud kuwa nacho kwa sababu sio rahisi kukipata.
Hata uletee shilingi ngapi?
Hapana.
Na ulishawahi kuambiwa
Usijichubue.
Yes.
ujichubue kisa utumie lotion.
Nitumie lotion. Yes.
Haya, tukiachia hivyo vikwazo ambao unakutana mpaka sasa hivi, imekupa matunda gani hii kazi ya unenguaji?
Okay, kazi ya unenguaji imenipa matunda mengi na ni mazuri sana, ingawa wengi walikuwa wanaona kama ni namna fulani hivi ya kujiuza mtandaoni, but sio real. Cha kwanza, bila mimi kuwa hivyo nisingejulikana au kufika hapa, nisingekuwa nakaa kwangu, nisingekuwa najivalisha, najipendezesha, yani nisingekuwa nafanya chochote.
Kweli.
Okay.
Yes.
Haya jamani, umefanya kazi na wasanii nani na nani, msanii gani katika hii kazi ya unenguaji?
Naruhusiwa kusema chochote?
Ndio unasema, si umekuwa dancer wao mzuri tu eh?
Sema, sema, sema. Kuwa free.
Okay. Toka nianze kufanya kazi, niseme nimefanya kazi kama 80% ya wasanii wote wa Tanzania. Nikiunganisha wakubwa, kuna Hamo, kuna Ali, kuna Big mwenyewe, wakina Mbosso.
Diamond nyimbo gani?
Diamond. Nyimbo yangu ya kwanza ya Diamond ilikuwa ni hiyo.
Hiyo
Hiyo, aiona hiyo.
Ingawa ya kwanza kabisa haikutakiwa kuwa hiyo. Ya kwanza itakiwa kuwa ile ambayo iko na nani Nigeria.
Pantolaking.
Bena baby si ashufa.
Okay, nani Mr. Flavour.
Yes. Ile video ya kwanza nakumbuka nilikimbia mimi mwenyewe.
Kwa nini?
Kwa sababu kabla ya kuingia kule wanaita usafini, nilitishwa sana. Nilitishwa mno, koo nikaa tayari nimeshaogopa.
Uhoga.
Angel aliniambia, Phoebe, kuna 1 2 3, so make sure unaenda kwenye kazi. Kwa hiyo nienda mazoezini mara ya kwanza, lakini nikapotea baadaye. Kwenda tena. Ila baadaye akaja akaongea na mimi akaniweka sawa. Niseme tu saikolojia yangu haikuwekwa sawa kwa kuambia kweli kwamba kuna 1 2 3.
Vitisho gani?
Vitisho gani walikupa? Yaani ni kina nani hao? Ndio tunawaita hao manyang'au.
Ndio hivyo hivyo, kupotezea na riziki tu.
Unamtisha mwenzio mpaka kwe. Ni nani waliokutisha? Eh? Alafu wewe usitufundishe kazi. Usitufundishe kazi, tuko kazini.
Tulia. Hivi ndo vishawishi.
Si anatumia taswira.
Unatuomba nini? Sasa si vitisho watu wache. Alafu wewe ni producer ujue.
We tuachie sisi.
Eti.
Twende kazi, twende kazi.
Ha?
Jibu.
Sisi dancers tuko wengi na sio kila mtu anatamani kuona mwingine afike mbele.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo ni sisi tuna ule unafiki fulani. Unampenda mtu nje lakini ndani unamwambia wewe nita make sure ufike popote.
Do.
Do.
Kwa hiyo hiyo statement ilinikuta mimi, alafu nilikuwa sijui chochote. Kama singerudi dada kuniambia Phoebe, no, haiko hivyo. Kwa hiyo inabidi unyooke 1 2 3. Nisingenyooka, ningeendelea kupiga kona. Ila baada ya kuniambia, yeah.
Okay. Hiyo ni nyimbo ya kwanza ambayo ulitakiwa ufanye lakini ukakimbia.
Yes.
Nyimbo nyingine ambayo umefanya Diamond Platnumz.
Ikaja hiyo.
Hiyo.
Yes. Hiyo na yeye mwenyewe alikuwepo Angel. Kwa hiyo nikajikuta at least na mtu yani.
Unaweza kushikana naye.
Yes.
Ana kuna okay.
Bado hajamaliza. Amefanya na Alikiba, amefanya na Hamo, amefanya na nani mwingine?
Kwa wasanii wakubwa nahisi hao watatu.
Hao watatu.
Watatu. Okay.
Okay.
Kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Wakati natoka shoe challenge ile, Moja kati ya video pendwa kabisa na za nafasi kubwa, ulikuwa umevaa kama mavazi fulani ya Kiafrika. Watu wengi walikuwa sijui kama Juma na ulikuwa unaelewa kwamba huyo alitokea Tanzania.
Mimi nilikuwa najua sio Mtanzania.
Ulikuwa unajua sio Mtanzania.
Mimi mwenyewe najua Mkenya.
Kila mtu ulijua Mkenya
Nilijua Mganda, mimi Mganda.
Mimi nimejua Mkenya.
Ulijua Mganda ulivyokuwa umevaa vile. Mama Dangote akaja.
Alikupost, ndo alopostiwa na Dangote.
Na Mama Dangote ndo huyo hapa.
Ah, okay.
Mama Dangote akaja.
Una kiuno nyigu.
Mama Dangote akakuposti. Watu pale pale wakasema, lama Simba Simba Dangote akiona tema mate chini wewe.
Ah.
Ile ilikuwaje? Kwa nini unafikiri watu walifikiria kwamba, kwa nini watu wasifikirie ile ilivyotoka ile clip hawakujua kwamba wewe ni Mtanzania?
Mabwenye.
Kwa nini wakati umeshafanya video nyingi na Watanzania?
Maybe muonekano wangu na pia rangi yangu.
Sauti kidogo.
Muonekano na rangi. Kitu kimoja ambacho watu hawajui kuwa proud maybe na vitu vyao. Mimi ni Mtanzania. Hata nikiingia live zangu TikTok nawaambia mimi ni Mtanzania. Ila sina muonekano wa Kitanzania, but ni Mtanzania. Na maisha kwamba sio kwamba vitu vizuri viko nje, hapana.
Hata kwetu vipo.
Hata kwetu vipo, ila havijui jinsi gani ya kujielezea. Kwa mimi nilipewa fursa ya kujielezea, nikajielezea, na pia mama siku ile tunajaribisha nguo akaniita, mimi taarifa tulikuja, nitieni Phoebe, nikaenda pale.
Kwa Mama Dangote sasa.
Mama Dangote.
Yes, wakaangalia nguo imenikaa, iko fit, iko good.
Ndio ukashuti.
And then
Baby Drama unamzungumziaje?
Baby Drama. Sina ukaribu sana na Baby Drama, ila ninachoamini kwamba
Mnafanya kitu kimoja na wote mienendo yenu inafanana kwenye mitandao ya kijamii, passion yote ya unenguaji mnao, unamzungumziaje?
okay, Baby Drama namzungumzia ni kama dancer mzuri ambaye anajiachia, ana relax, anakipenda anachokifanya pia, na ni mpambanaji. Sina ukaribu naye sana wala mazoea sana.
Haya, tuende sasa. Hapa.
Sauti yake Dida, sauti.
Bonge moja la sauti.
Sauti yake.
Unajua sauti yake kama ina mamlaka ya kukemea pepo, yani kama mchungaji.
Mapepo. Juzi nilikushuhudia. Juzi nilishuhudia katika pitapita yangu nikaona. Bwana, yule bwana anaitwa nani yule bwana?
Anaitwa nani?
Nice, nice.
Nice, eh?
Nice, okay.
Nice.
Ni kweli shemeji yetu yule?
Mtaka kujua kweli?
Ndio, sema ukweli. Funguka.
Ndio maana uko hapa.
Okay. Phoebe na Nice ilikuwaje mpaka ikatokea kitu?
Tutarejea.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.